Walisoma vizuri, lakini katika kusoma waliposoma maisha yao, walisoma, walimaliza masomo, lakini hawana makazi, hawana kazi, hawakuajiriwa. Si kwamba vyeti vyao vilikuwa havieneani, hawakuajiriwa kwa sababu aseme kwamba muonekano wao ulikuwa mbaya. Hawakuajiriwa kwa sababu kulikuwa vitovu ambavyo viliwakalia. Kwa jina la Kristo Yesu, vitovu vilivyoikalia maisha yako na viamuru kwa jina la Yesu Kristo viachane na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, kuna wengine vitovu ambavyo naviongelea ni wafanyabiashara. Neema ikuwako. Mungu aliwapa kitu, walizaliwa na kitu. Hebu soma kitabu cha Kutoka sura 1 usikilize habari zilizo pale. Niko nataka niongelee habari za vitovu. Israeli walizaliwa hali ya maisha ya utumwa. Na katika Israeli, katika hali ya maisha ya utumwa kwenye Israeli, wamekuja kukutanana na janga, wamekuja kukutanana na balaa, wamekuja kukutanana na kitu kisicho cha kawaida. Wametupwa Misri katika utumwa. Yawezekana hata wewe ulitupwa Misri katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hata wewe uko kwenye utumwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Israeli wametupwa kule. Mwenyezi Mungu ameona kwamba nije nikomboe hiki kizazi, na alipofanya plani, sababu neno la Mungu limesema kwenye kitabu cha Amosi sura 3 mstari wa 7, Biblia imesema Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunua siri zake kwa watumishi wake manabii, iliyo mpango wake na iliyo siri yake. Ni kusema kwa lugha nyingine, Mungu hawezi kufanya kitu bila kuandaa mtu ambaye ataenda kukomboa. Yawezekana unayenisikiliza leo, huu ujumbe ni ujumbe wako. Yawezekana wewe hii muda na katika hii mazingira, yawezekana ni neema ambayo inakuja kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Israeli, Mungu ameandaa safari ya kuwaokoa. Na Mungu alipokuwa anaandaa safari ya kuokoa, ilibidi alete Musa. Musa anakuja, anazaliwa Farao katika ulimwengu wa giza. Sababu niko naongea, kuna watu wengi wanahitaji deliverance, wanatamani deliverance ambayo ni ya mwili, pasipo kutamani deliverance ya roho. Ufungulivu wa roho ni kitu ambacho kitakufanya uweze kutembea na uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili. Huwezi ukafanikiwa katika ulimwengu wa mwili kama katika ulimwengu wa roho bado hujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwa katika ulimwengu wa mwili ni pale ambako utakuwa umefanikiwa katika ulimwengu wa roho. Kwenye kitabu cha Kutoka utaenda kuangalia Musa amezaliwa. Musa alipozaliwa, kwa kuwa vitovu ya kwao vilikuwa ni vitovu ya mabalaa, vilikuwa ni vitovu ya shida, ni watu wa kuhangaika, ndo asilia ya wana wa Israeli. Sasa kumetoka janga, watoto wa kiume wote wafe, na wameua watoto wote wa kiume, wote wameuawa. Watoto wa kiume wameuawa. Lengo ilikuwa ni nini? Nisikilize nikwambie. Lengo ya vitovu ya asilia hii ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli waendelee kwenye majanga, wana wa Israeli waendelee kwenye shida, wana wa Israeli waendelee kwenye mabalaa, wana wa Israeli waendelee kwenye maporomoko. Lakini kumbe haikukuwa hivyo. Haleluya! Wanadamu wanaweza kukukimbia, wanadamu wanaweza kukuacha, wanadamu wanaweza kukusaliti, wanadamu wanaweza wakafanya kitu ambacho hakieleweki, lakini Mwenyezi Mungu hataachana na maisha yako. Na ndio maana nimetanguliza kusema wewe ni mpango wa Mungu katika maisha yako, hukuja duniani bure. Musa, Mungu amemjalia neema mamaye Musa, amemficha muda wa miezi 3, lakini imefikia muda ambako Musa hafichiki tena, ilibidi amtoe. Sikiliza, Mwanadamu anaweza kukusaidia leo, lakini kesho akakudharau. Mwanadamu anaweza kukusaidia leo, lakini kesho akachoka. Tunaye Baba ambaye hachoki walio wake. Tunaye Baba ambaye yeye ni suluhisho kwa maisha ya walio wake. Tunaye Baba anayejua mateso na ambaye ukimtegemea, kama vile Yohana amesema Injili Yohana, mkikaa ndani yake, tukikaa ndani yake naye atakaa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Musa amefichwa muda wa miezi mitatu, lakini muda ilifika, Musa mamaye ameshindwa kuvumilia. Musa wamemchukua, Musa wamempeleka, Musa wamemtupa kwenye mto. Bwana Yesu asifiwe. Niko naongelea habari za vitovu. Biblia imekuja kutuonyesha kwamba ingalau walimtupa Musa kwenye mto, ingalau hata Miriam alikuwa pale akitazama lile jambo litamkuta Musa, neema ya Mungu ilikuwa juu ya Musa. Na wewe neema ya Mungu ipo juu yako katika siku ya leo. Neema ya Mungu iko juu yako, haijalishi machozi ambayo unayapitia. Mungu iko anaangalia, anaona magumu yako. Kwenye huduma umeteseka muda mrefu, kwenye huduma umelia muda mrefu, kwenye huduma umefadhaika muda mrefu, kwenye huduma umezaraulika muda mrefu, kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha ya uchumba umezaraulika, kwenye maisha ya biashara umezaraulika, lakini neema ya Mungu iko juu yako katika siku ya leo. Neema ya Mungu, mpango wa Mungu unakuja kutimilika juu ya maisha yako. Sikia, Musa ametupwa kwenye mto, kulikuwa mamba, kulikuwa masnake, kulikuwa vidudu vibaya ambavyo vigamiza uhai wa Musa. Hebu imagine, kwa nini wewe ulizaliwa, mlizaliwa wangapi kwenye familia yako? Kwa nini unaishi leo? Hebu imagine, ni magonjwa mangapi yalikuja, magonjwa yakasaga wengine ambao uliwafamia, ambao walikuwa ni mashoga zako, ambao uliwaona kabisa walikuwa ni marafiki zako wa kipenzi, lakini wewe ukabaki. Kwa nini ulibaki? Ulibaki kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ulibaki wewe kwa kuwa Mungu ana mpango na wewe. Musa, huyu Musa amepelekwa huko. Niko naongelea habari za vitovu. Amepelekwa kwenye nyumba ya Farao. Huyu Musa, yawezekana hata wewe kuna maeneo upo, yawezekana uko kwenye makambi za ukimbizi, yawezekana wewe umetamani upate njia, umetamani upate mlango, umetamani upate sehemu ya kupitia ili uokoe maisha yako, lakini imeshindikana. Lakini nakwambia katika mwezi huu na katika siku hii ambao unaponitazama leo, muujiza wa Mungu iko juu ya maisha yako. Muujiza wa Mungu iko juu ya maisha yako. Biblia inasema hata vitovu vyako havikukatwa. Vita ya kuzaliwa, vita ya vitovu, kuna mapalasi na kuandama, kwa kuwa ulimwengu wa giza umetazama kwamba ni wewe utakuja kuokoa hii familia, ni wewe utakuja kuokoa hili sehemu, ni wewe utakuja kuokoa nchi, ni wewe utakuja kuokoa hili taifa, ni wewe utakuja kusaidia vizazi vijavyo. Na ndio maana vita imesimama ili kukwamisha, lakini nakutia moyo na kukwambia songa mbele, neema ya Mungu iko juu yako. Songa mbele, kuna neema ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba kuna neema ya Mungu ambayo iko juu ya maisha yako, na hii neema ya Mungu, hii neema ya Mungu usikate tamaa. Biblia imesema ulitupwa vijalalani. Sikia, kuna nyama mbili ambazo zina uzoefu ya kukaa vijalalani: nguruwe, imbwa. Sikia, kuna watu ambao wamekaa vijalalani, ni mabinti wazuri, lakini wako kwenye vijalala vya vitovu, wametupwa, nyota, maisha yao yamefungwa. Yaani mwonekano wanao si kwamba hawezi kutunza ndoa, si kwamba hawezi kulea watoto, lakini mazingira wametengenezewa, njia ambazo wamezitengenezewa, vitovu walivyozaliwa ndani vimewafanya walie. Lakini usilie leo, kwa jina la Yesu Kristo ni lazima vitoke.
Kwa jina la Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, ni lazima vitovu vitoke kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yote, nisikilize na unifuate. Biblia inaendelea inaongea, Mungu alipowaona wametupwa wakigaagaa katika damu yao, vitovu havikufungwa, yale majeraha ya kuzaliwa, ya ile uchafu ya kuzaliwa. Nikiongelea uchafu, ninajua wazazi na wauguzi mnanisikiliza vizuri na mnanifuata pia. Nikiongelea uchafu, binadamu kawaida anapozaliwa waga anazaliwa katika mazingira ya uchafu, lakini wale wanaompokea wakunga ndo wale ambao wanayo hiyo kazi ya kumsafisha na ili mtoto achukuliwe na una muonekano mzuri. So katika hayo yawezekana kuoshwa, na katika kutokuoshwa kwako imekuwa ni kizaazaa, imekuwa ni balaa,